We are not fair kwa wakulima, we are not fair kwa wafugaji, we are not fair kwa wavuvi, we are not fair kwa wamachinga. Who are we expecting kesho kwenda kumwomba kura?
Ninawashauri sana mpunguze mihemko, kwa sababu hata sisi tunatamani kuendelea kuwa wabunge humu ndani, lakini kwa design mnazoenda mtuambie mmewapanga kina nani wabunge mnaotaka wakae wabunge kule.
Hatuwezi kuwa na mawaziri ambao wanakuwa na mizuka, wanafanya kazi kwa mizuka. Lazima wote kama tunalipenda taifa letu tufanye kazi kwa kupendana na kuheshimiana katika mipaka.
Kama tutaendelea na hatua hizi za kuzima moto kila unapowaka, maana yake ni moja, tunatoa kafara 50% ya population ya nchi yetu ambayo inahudumiwa na sekta ya mifugo na kuacha hali yao ikiwa mbaya sana.
Nikuombe sana mwenyekiti na waziri na wengine wanaosikiliza kwamba ninashauri sana kwenye zoezi analoliendesha Waziri Mpina, lazima liundiwe tume iende ikachunguze na tuone hizo hela watu wetu walizotoa kama zimetolewa risiti za serikali. Tuna ushahidi wa watu waliofanyiwa uhuni kwenye majimbo yetu.
Katika operation hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliyoyaona yanatisha. Zipo gari za waheshimiwa wabunge tumezikamata na samaki haramu. Wapo waheshimiwa wenye viti wa halmashauri, wapo wenye viti wa vijiji, tumefukuza, tumesimamisha kazi watendaji wa serikali.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ninachotaka niseme,
Mheshimiwa Serukamba, taarifa.
Kuna magari ya waheshimiwa wabunge yamekamatwa na samaki ambao wamevuliwa kiharamu. Hawa watu ni wabaya, wanaangamiza taifa letu, na kuomba Mheshimiwa Waziri wataje wabunge hawa ili tuwalaani.
Taarifa ya awamu ya kwanza ya Operation Sangara mwaka 2018 inayoendelea iko karibia mbioni hatua ya kwanza kumalizika. Na mimi mbele ya kamati yangu niliyashaiahidi kwamba baada ya taarifa hii kutoka nitashare na kamati, na nikishashare na kamati itaingia kwenye bunge lako.
Toka nimezaliwa sijawahi kuona hizi sheria zinazotumiwa na Mpina toka nimezaliwa.
Hilo wala halina tatizo. Wanavua, wanaondoka, taifa letu linaachwa halina chochote, tunashindwa kukusanya chochote. Na ndio maana mara ya kwanza tu nimeenda kukamata meli ile ambayo tumeikamata na tumepiga faini milioni 770. Nilitegemea bunge hili litapongeza jitihada hizi kubwa za wizara ambazo zinalinda rasilimali hizi. Leo hii mkakati wa kulinda uvuvi wa bahari kuu, tutazikagua meli zikiwa zinaendelea kuvua huko huko katika mikoa mitano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa Naibu, kaa chini. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa nani, wote kaeni chini.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Wote kaeni chini.
Ameuchafua muhimili.
Sema kaa chini wewe. Kaa chini. Waziri ameeleza vizuri. Tuhuma za watu amezitaja. Taarifa inaandaliwa. Itawasilishwa kwenye muda mwafaka. End of the story. Sasa nyinyi mnakataa nini? Nyinyi mnakataa nini? Hatuchezi mpira, hatupigi daku hapa.